Mabingwa Afrika Simba Sports Club walidondosha alama kwa kufungwa bao 1-0 na klabu ya Horoya. Game ya kutafutana kwelikweli yani. Katika mechi hii timu zote ambazo zilikuwa zikipambana, of course licha ya wenyeji kukosa mkwaju wa penalty baada ya saves ya Aishi Manula dakika ya 70, Kimwaga pamoja na Omari, lakini walikuwa vizuri zaidi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kwa ujumla. Mabadiliko ambayo mwalimu Robertinho aliyafanya yalionekana kama kuweza kuipa nguvu hivi Simba, hasa kwenye eneo la final third, kwa maana eneo la ushambulizi. Ongezeko la Kibu Dennis Prosper, John Raphael Bocco ni kama kuna kitu alikwenda kukiongeza hivi. Nini hasa kikubwa ambacho kimewagharimu Simba kiasi cha kuweza kudondosha alama ugenini katika mchezo ambao walikuwa wanaonekana wanao nafasi kubwa zaidi ya wao kushinda kutokana na namna ambavyo walikuwa wametengeneza nafasi, Kimwaga?
Kwa jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa kati ya Simba na Horoya, huenda kwangu mimi binafsi Simba akawa na maswali pia wao kujiuliza kwamba ni wapi ambapo walifanya wao kutokuweza kupata pointi tatu, kwa sababu ni Simba ambao walitengeneza nafasi, ni Simba ambao walikuwa wanamiliki mpira, wanamiliki mzuri wa mpira, lakini pia ni Simba ambayo hata kwa mimi jinsi ambavyo nitazama mchezo walikuwa na wachezaji ambao wana quality ya maana ya kucheza katika mchezo husika, kwa sababu ukiangalia katika mchezo inabaki kusema tu mtu kama vile John Raphael Bocco nafasi takriban tatu, it was clear kabisa, lakini hakuweza kuzitumia vyema. Lakini pia kuna wakati unaweza kusema huyu ndio Chama alipata pia nafasi ambayo ilikuwa ni clear, lakini naye hakuweza kutumia ambayo ni vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao tunaweza kusema pia hata bahati haikuwa kwa upande wa Simba, kwa sababu mimi siku zote wanazungumza kwamba kwenye football pia kuna kitu ambacho ni bahati. Licha ya kuwa kuna ufundi, kuna uwezo wa wachezaji, lakini pia kuna kitu kinaitwa bahati. Na ni mchezo ambao kwangu mimi binafsi bahati ilikuwa kwa upande wa Simba na bahati ilikuwa kwa Horoya. Nafasi ambayo waliipata wakaweza kutumia vizuri wakafunga goli. Na sidhani kama ni timu ambayo hata katika mchezo wa marejeano Simba atakuwa na cha kujiuliza ama cha kwamba eti tuingie vipi kuweza kuikabili Horoya, kwa sababu Horoya yani kwa level, yani jinsi ambavyo nilivyotazama mchezo ni timu ambayo ya kawaida sana kwa Simba, na hata Simba kupoteza huenda akanajiuliza mpoteza vipi.
Omari, kulikoni Simba akadondosha alama katika mchezo ambao ukiangalia tukio dakika ya 57, 79, 74 pamoja na 88, 74 hii Chama, lakini hizi dakika zote 57, 79 pamoja na 88 John Raphael Bocco akashindwa kutengeneza nafasi, kwa maana rate conversion, uwezo wa kubadili nafasi kuwa bao kwake ukawa mgumu zaidi.
Nadhani Simba hiyo ndo changamoto ambayo wameipata kabla ya kusajiliwa kwa Moses Phiri, kipindi kile ambacho Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Bocco ni miongoni, wakati labda nizungumzie sana sana kwa Kagere, kipindi ambacho Kagere amedrop kutoka kwenye kile kiwango bora sana cha kufunga mabao 23 akaja kufunga 22, alikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini alivyo drop kukawepo pia Bocco ambaye alikuwepo kipindi cha Kagere, akaongezeka pia Mutshimba Mugalu. Ukitazama walikuwa wanapata nafasi nyingi sana, lakini kuzitumia inakuwa ni changamoto. Nadhani pia wakati tunaangalia mchezo uligusia kwa namna ambavyo Bocco pia aliwakosesha Simba kwenda nusu finali kwenye game dhidi ya Kaizer Chiefs.
Dhidi ya Kaizer Chiefs, yeah.
Yeah, walipata nafasi nyingi sana lakini walishindwa kuzitumia, yeye akiwa pia Chris Mutshimba Mugalu. Maana yake ni kwamba ujio wa Moses Phiri kuna kitu ambacho umekuja kuongezeka hasa kwenye usahihi wa matendo. Tazama michezo kadhaa kimataifa ambayo Simba wamecheza, mabao ambayo amefunga Moses Phiri. Rejelea kwenye game ambayo Simba alikuwa Angola, Moses Phiri alipata nafasi moja tu ya clear, akaitumia vizuri sana assist ya Chama akafunga. Lakini hata ukitazama kwenye mechi ya marejeano ambayo ilipigwa kwa Mkapa, angalia nafasi ambayo Phiri aliipata akaitumia, assist ilikuwa ya Chama pia. Lakini mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets, Moses Phiri anafunga mabao mawili yale kama sikosei kwa Mkapa. Nafasi ambazo alikuwa anazipata alikuwa anazitumia vyema. Maana yake ni kwamba ukitoa Moses Phiri ambaye alikuwa na matatizo ya injury, ukimwangalia John Bocco anahitaji nafasi pengine zaidi ya moja au mbili ili aweze kuconvert iwe bao. Mechi iliyopita nadhani Simba wanajilaumu sana kutokana na nafasi ambazo hasa alizipata John Bocco. Maana yake ni kwamba eneo la ushambuliaji la Simba, binafsi mimi nikimtoa Moses Phiri, wanaobakia wanahitaji nafasi zaidi ya moja ili kukupatia bao, labda tu itokee kwenye mchezo. Hapa namzungumzia John Raphael Bocco Jean Baleke mwenyewe japo uwezo kumzungumzia sana, ndo amesajiliwa, ana mabao mawili kwenye ligi so far. Habibu Haji Kiombo anahitaji nafasi zaidi ya moja ama mbili zaidi yake ili aweze kupata nafasi, lakini Phiri amekuwa na usahihi mzuri sana kwenye kutumia nafasi. Watazame Horoya, walipata kona ya kwanza ikapigwa, Manula akaitoa. Walipopata ya pili ikapigwa, tukaenda katikati, na ni nafasi ambazo walizipata ambazo zilikuwa clear ukiondosha mkwaju wa penalty ambao Manula aliutoa.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni rate conversion, kwa maana ya uwezo wa kubadili nafasi kuweza kuzaa mabao zaidi.
Kuwa magoli. Na kingine ni kwa namna gani timu zetu zina changamoto kwenye kutumia ama kwenye kuzuia mipira iliyokufa.
Kabisa, set pieces.
Alivyokufa Simba ndivyo alivyokufa Yanga.
Ndo Yanga. Kuna muda transition ulikuwa ukiangalia, yani walikuwa wako very slow, yani unajua unapofika kwenye eneo la katikati maana yake unatakiwa uwe sharp sana kwenye kuivusha mipira kwa ajili ya kufika kwenye wings zako ili uweze pengine kushambulia kwa kumfuata opponent upate faida labda ya fouls, ama inawezekana kama ukiingia kwenye mstatili maana yake upate faida ya penalty. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya yani kuvusha mpira kufika kwa haraka zaidi kuanzia kwenye eneo la katikati, na kuna muda pia au kuna nyakati Simba Kimwaga walikuwa wanaonekana wanapiga zile back passes, yani wanapiga mipira kurejesha nyuma na haraka ilikuwa haiongezeki hasa kwenye eneo lao la mwisho. Nadhani hii pia ni moja kati ya changamoto ambayo mwalimu anapaswa kuifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Ya, ukitazama hata katika mchezo kwenye eneo la katikati alikuwa na watu kama vile kina Kanut, mtu kama vile Sawadogo, lakini pia mtu kama Chama. Baadaye kuja katoka, it was Pepe Ousmane Sakho ambaye tunafahamu pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wako sharp sana. Sasa mtu kama Chama it was slow lakini but sure. Sawadogo, Kanut wale wao kazi yao ni kukaba sana kuweza kuzuia mipango ya timu pinzani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilitokea baada ya kuona tu karibu wachezaji jinsi ambavyo walivyo kwa upande wa Kanut. Kanut tumemuona akipiga pasi sijui ya kusema iende strength au kwa haraka, hapana. Hivyo hivyo Sawadogo licha ya kuwa na pasi ambazo ni nzuri, Danili tunamzungumzia Chama, Chama yuko slow lakini ana maamuzi ambayo ni mazuri. Mimi naweza kusema yote tokea kutokana na jinsi ambavyo mwalimu alivyofanya sabu kwa mtu kama vile Pepe Ousmane Sakho katika eneo ambao na karibu ya katikati kuweza kufanya mipira kwenda kwa haraka zaidi.
Unaiona Simba ikipata matokeo kwenye next cup kwa maana ya game inayokuja dhidi ya Raja Casablanca kwa sekunde kadhaa?
Si ngumu sana.
Omari, unaiona Simba ikitumia faida ya game tatu za nyumbani ambayo imeonekana kuwa ndo kilele kikubwa sana cha wao kwenda katika hatua ya robo finali ya mashindano kwenye game yao inayofuata dhidi ya Raja?
Ni ngumu sana, japo Simba kimataifa akiwa kwa Mkapa wanabadilika. Nadhani baada ya game dhidi ya Raja tunaweza tukaongea zaidi.